Mtazamaji wa runinga ya Hope Channel Kenya popote ulipo, natumai Mungu amekuneemesha na umekuwa na wiki nzuri hadi wakati huu, mambo yanakuendea vizuri. Ndiyo azma yangu na ndiyo maombi yangu kwamba mambo yako yako shwari, na kama hayako shwari, tunaye mwombezi ambaye ni Kristo, na tukimwomba kwa imani anatuwezesha na anatupitisha katika mambo makubwa magumu tusiyoweza. Basi niruhusu nichukue fursa hii nikukaribisha katika kipindi cha uchambuzi wa Biblia, mahali ambapo tunajifunza kwa kina kuhusu maandiko matakatifu, tukiingia ndani zaidi na kusoma mafungu mengi ili kukuelewesha wewe kuelewa mawili matatu ambayo Mungu ananena nasi katika maandiko. Kwa hivyo leo katika Ijumaa hii ya leo ni Ijumaa ya kipekee kwa sababu leo tuko studioni pamoja na mwalimu ambaye atakuwa anatusaidia kuelewesha somo hili liweze kueleweka kwa urahisi. Kwa hivyo niruhusu tu kabla niseme mengi tuweze kuomba na kisha tukaribishe mwalimu, alafu tuielezee mada yetu ya leo itakuwa ni gani. Tuombe mtazamaji. Mtakatifu Mungu ishie juu mbinguni, Muumba wa mbingu na nchi na vyote vijazavyo, tunakushukuru. Umetulinda wiki nzima, Sabato imerudi. Tunashukuru na tunaomba kwamba tunapoingia katika furaha ya Sabato, katika pumziko hai, hebu uweze kuwa nasi, tuongoze na somo letu linapoanza, tupe uelewa wa kuelewa maneno yote ambayo yatanenwa na watumishi wako. Ni katika Kristo Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Na mtazamaji, mimi mwelekezi wako naitwa Tabnacha Oduor. Karibu tuandamane pamoja na yule ambaye leo Mwenyezi Mungu ameona fursa hii tuweze kushiriki katika kufunzana neno la Mungu, si mwingine ila ni mwalimu ambaye mmetokea kumwenzi kwa siku nyingi, mwalimu wetu Tito Ongeri. Wale wazungu wanamuita Titus Ongeri. Titus Ongeri, Ustad, msalimie mtazamaji.
Naam. Ahlan wa sahlan wa marhaba, ndugu mpenzi mtazamaji popote ulipo, karibu katika runinga hii yako upendayo ya Hope Channel Kenya tuweze kuelimika pamoja.
Asante. Huyo ni mwalimu Tito Ongeri. Mwalimu na mtazamaji, leo bado tunaingia katika somo la kuelewa jinsi gani tunaweza kuwafanya watu kuwa marafiki wa Mungu.
Naam.
Na katika mada ambayo inatujengea msingi leo ni kushiriki neno. Wale wa kimombo wanasema sharing the word.
The word, naam.
Kushiriki neno ndio jambo ambalo leo tunalivalia njuga ili tumueleweshe mtazamaji na aelewe mawili matatu.
Naam.
Wengine wamezoea kumuona mwalimu Sitati katika kipindi hichi cha Ijumaa, na nipeane tu pole zake.
Kweli.
Sitati yuko maji ya chumvi kule Mombasani, mambo ya kikazi tu.
Naam.
Kwa hivyo leo napiga viatu vyake, na nina imani kwamba tutabarikiwa pamoja. Mwalimu Ongeri, nirudi kwako.
Naam.
Kushiriki neno. Tunapoisoma Biblia, Yesu anasema katika Yohana 5:39 kwamba maandiko yananishuhudia mimi, na tunaona kwamba Yesu ndiye kiini cha Biblia nzima.
Naam. Naam. Naam.
Tunapoangalia Mwanzo mpaka Ufunuo, yote yanamfunua Yesu.
Naam.
Ndio maana Biblia ina nguvu sana. Mungu amekuwa akijionyesha kwa wanadamu na jamii ya ulimwengu kwa njia tofauti, lakini Biblia amejionyesha kupitia katika Biblia katika njia ya kipekee zaidi. Ndiposa tunaona kwamba tunaposoma Biblia, Ezekieli nadhani 3 mstari wa 3 anasema si kusoma tu Biblia kama hekaya za Abunuwasi ama riwaya za Lila na Fila vitengamani. Tunapoisoma Biblia tunafaa si kusoma tu, ila ni kitu ambacho tunafaa tu, ni kama tunakila, ni kitu cha kuliwa.
Naam.
Inatupasa kuyacha maandiko yafanye fikra zetu, kutupatia nguvu na kushiriki kiini. Hili ndilo pendo na tabia ya Yesu ama ya Mwenyezi Mungu.
Naam. Mhm.
Kwa hivyo hapo tu katika kushiriki maandiko ama sharing the word.
Naam.
Baada ya huo utangulizi, pengine niambie mawili matatu kabla hata tuingie katika kiini cha somo la leo.
Asante. Kama vile ulivyosema kwamba Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, mada ni Yesu.
Ndiyo.
Na Yesu huyu ndio yule neno aliyefanyika mwili. Lakini Biblia ndio inatuhabarisha habari za neno aliyofanyika mwili. Kwa hivyo basi tunapoweza kushiriki hili neno, tunashiriki yule ambayo kwanza amefunuliwa kuanzia mwanzo, ambaye anasema hapo mwanzo palikuweko neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Ndiyo. Palikuwepo neno. Hiyo ni nukuu ya Yohana 1.
Yohana 1:1. Alafu hapo basi kuna hiyo kabla ya neno, neno hili basi tunaona pale katika ukurasa wa kwanza Biblia, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Na nchi.
Kwa hivyo kuna mambo ambayo tunaenda kuangalia kwamba neno hili liliumba, neno hili linaokoa, neno hili linashikanisha yale ambayo imeumba.
Ndio.
Kwa hivyo ndio lazima tuweze kuangalia kushiriki neno hili. Na katika kitabu ambacho tumepewa, kitabu cha Isaya 55 aya 11, wacha niweze kuinukuu.
Ndio. 11. Ndio.
Inasema, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitarudi bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma kufanya. Kwa hivyo neno la Mungu hili kwamba linapotoka ni kama wanasema wazungu life bullet, likitoka lazima liweze kufanya jambo, hata kama itagusa muzika, athari itaonekana.
Ndio.
Kwa hivyo
Itawacha madhara fulani.
itaacha madhara fulani na athari yake itakuwa ni kubwa. Kwa hivyo katika hali ya kufanya hivi, lazima tuende, tunapoenda kushiriki neno tuweze kuelewa tunashiriki nini, kwa sababu hili ambalo tunashiriki si neno tu, si maneno, ni neno ambalo liko hai.
Aha. Si mkusanyiko wa hotuba fulani ambazo mabwana walikaa wakabuni, lakini kuna uzito fulani.
Hapana. Hekaya za Abunuwasi.
Kwa hivyo nikisikiza maneno ambayo umeyasema na nikilinganisha na Zaburi 119 mstari wa 105, Biblia inasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu.
Naam. Naam. Ndio. Naam.
Na ukasema kwamba neno ni kama ile risasi hai, live bullet, inapotoka kuna jambo ambalo linaenda kutimiza.
Naam.
Katika kudadisi mambo ambayo umeyasema, kuna jambo linajitokeza pale kwamba hili neno lina ubora fulani, na ningependa utueleze linajionyesha namna gani ama ubora huu ni gani, kwa sababu umepeana mfano huo katika Isaia 55:11, kwa sababu wengine wanasema ni mwanga, wengine wanasema hili neno ni upanga ukatao kuwili, wengine wanasema katika maandiko ni mkate wa uzima.
Ndio. Naam. Naam. Naam.
Pengine tueleze sasa huu ubora wake na maana zake hasa ni.
Asante. Kwanza tuanzie na Zaburi ambayo ulionukuu 119 ya 105, ambayo neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
Ndio. Na mwanga wa njia
Kwa hivyo ni kumaanisha Biblia unaposoma kwamba pale mwanzo, kitabu cha Mwanzo inasema giza lilikuwa limejaa lindi ya dunia.
ya dunia.
Unaona eh? Lakini Mungu akasema na kuwe nuru, na kuwe mwanga, mwanga ukawa.
Mwanga.
Kwa hivyo ikawa kwamba hili neno hili liliweza kuleta mwanga katika mahali kulikuwa na giza.
Ndio. Na giza.
Kwa hivyo unapolichukua neno hili litakusaidia kama uko gizani, litakumulikia unakoenda.
Naingia nuruni.
Sawa mwalimu? Kwa hivyo jambo la pili,
Na nikumbusha Petero 2:9.
naam, uzao mteule, giza kuu, nuru ya ajabu.
Nyinyi ni uzao mteule, mtoke katika giza muingie katika nuru ya ajabu. Endelea.
Kwa hivyo neno hili litakuwa ni nuru, nuru ambayo itamulika katika giza ambayo limegubika ulimwengu.
Ndio.
Jambo la pili, tunaona neno hili ni nasibishwa na moto.
Aha.
Moto, usoma Yeremia 23:29.
23, 20. Pengine nisome kwa sababu leo nashukuru tuko wawili, kwa hivyo tunaweza pata muda kidogo.
Naam. Bwana we.
Na unajua hii naifanya kwa sababu ya kuna ndugu yetu anaitwa mzee James Mugunda.
Mzee wa kazi.
Mzee wa kazi mara nyingi anatuambia nyinyi bwana someni mafungu pia, msiseme tu mambo yenu hapo.
Naam.
23 29 Yeremia.
Aya 29. Naam.
Acha nione macho yameanza ku 23 29 Biblia inasema, je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande?
Bwana we. Ndio. Aha. Naam. Naam. Kwa hivyo unaona hapa mbali na kuwa ni nuru, vile vile ni moto. Moto ambaye ina uwezo ya kuchoma kila uchafu usiohitajika. Kwa hivyo katika kunasibisha neno la Mungu na moto ni kumaanisha itachoma, si lazima ikubembeleze.
Ndio. Aha.
Kuna kipindi itakuangazia na kuna kipindi itachoma yale ambayo mambo ulikuwa unayapenda, kwamba itayachoma. Na vile vile ni kama nyundo. Nyundo itavunja vunja, ivunje kila hoja ambayo haiambatani nayo. Kwa hivyo kuna mtu alikuwa ameshikilia, labda ameshikilia hoja fulani ambayo si sambamba na maandiko.
Aha.
Kazi ya neno la Mungu Ni kuvunja vunja hizo hoja. Ndio sababu inaitwa na nyundo, inagonga gonga hizo hoja, inaziweka chini. Kwa hiyo unabaki hoi, inabaki ukubali.
Kwa hivyo unaongea pia kuhusu mioyo.
Yes.
Kwa mfano tuseme mtu ana moyo mgumu, ili kwamba akitembea ajifunze, ashiriki katika kusoma neno, kuna maana kwamba ule ugumu utavunjwa vunjwa pia.
Naam. Naam, ndio Bwana Ezekieli anasema nitatoa mioyo yenu ambayo ni migumu kama mawe niweke ile ya nyama.
Ndio. Mioyo. Ya nyama. Aha.
Kwa hivyo neno hili utakapolikubali litakuvunja vunja. Tatu, linanasibishwa na mbegu.
Ndio. Hiyo ni Luka 8:11.
Mbegu 11. Na unaweza soma 8:11.
Asante. Leo tutazisoma leo kwa sababu hili neno ambalo tunakushauri nalo ndilo ambalo pia lina hizi semi na maneno haya yanatoka katika Luka 8 mstari wa 11.
Naam.
Biblia inasema, na huo mfano maana yake ni huu, mbegu ni neno la Mungu.
11. Naam. Mbegu ni neno la Mungu. Hii inamaanisha nini? Unajua kuna mbegu aina tofauti na kila mbegu ina kipindi tofauti tofauti ya kuweza kuota.
Ndio.
Kuna ambayo itamaliza siku 7 na kuna ingine inaarifiwa kule Uchina inaweza maliza miaka 5 chini mchangani, bado inajipanga kwa raha zake.
Ndio. Chini, ikiwa chini bado inajipanga tu.
Kwa hivyo lakini itakapoamua kuota itaota kwa mbio ya hali ya juu.
Ndio. Aha.
Kwa hivyo mbegu sasa, Mungu aliamua kunasibisha neno lake na mbegu. Kwa nini? Mbegu unapoipanda sharti iwe na subira.
Aha.
Sharti iwe na subira kabisa, na itaota kwa wakati wake, kwa mazingira ambayo kulingana na mazingira ambayo iko.
Aha.
Kwa hivyo ili neno hili unalizika. Kwa hivyo unapoenda kushiriki na mtu neno, kuna mambo fulani ambayo unafanya. Ima unampelekea neno hili kama mbegu au kama mwanga au kama moto au nyundo, lakini inalingana katika mazingira ulionayo.
Ndio. Nyundo.
Na kinasibishi kingine ambayo neno la Mungu ambayo imenasibisha nacho tunaangalia ni mkate. Nafikiri ni Mathayo 4:4.
Mathayo 4:4.
Naam.
Ndani Mathayo 4:4 inasema, naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Naam. Kwa hivyo neno la Mungu vile vile ni mkate. Unajua ukipata mkate wakati una njaa utapata mwili utatulia.
Mwili unaamka kidogo.
Yale makali ya njaa kidogo yanatulia, yanapozwa.
Ndio, yanapozwa.
Kwa hivyo neno la Mungu sasa likipokelewa kama mkate litaondoa njaa ya ile ambayo huenda au utashibishwa na neno la Mungu na mambo ambayo labda hukuwa unajilisha mambo ambayo yasiyofaa. Kwa hivyo neno la Mungu linakuja kama afueni ya kuweza kushibisha matakwa ya moyo wako.
Asante. Yesu anasema heri wenye njaa, maana wao watashiba.
Naam. Naam. Watashibishwa.
Kwa hivyo tunaona kwamba pale tunapojifunza neno, maisha yetu hubadilishwa kwa wema wa Mwenyezi Mungu, na yakifungwa na upendo lake, yakishangazwa pia na neema yake, na pia kuridhika pia na uwepo wake.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kwa hivyo leo utamwambia mtazamaji kwamba ni bora awe mwanafunzi wa Biblia, kwa sababu mambo haya, ubora huu wote utakuwa sehemu yake.
Bila shaka. Naam. Kwa sababu unapokuwa na neno la Mungu, wewe ni mtu ambaye umejenga juu ya mwamba.
Ndio. Amina.
Kwa sababu neno hili, kumbuka, tutaenda kuangalia kule mbele mbele, ni hili neno liliweka kila kitu ambayo tunaona na tusivyoviona.
Ndio.
Ukiona mti jinsi ulivyo uliumbwa, mti ule uliumbwa na neno la Mungu, na jinsi ulivyokuwa pale limehifadhiwa na neno la Mungu. Kwa hivyo wewe vile vile utakapojenga juu ya neno hili, hakuna jambo ambalo linaweza kukutikisa katika maisha haya.
Uko katika mikono salama. Kwa hivyo pia tunasema kwamba hata yakija mafundisho ama hoja ambazo hazina uzito, ambazo hazijashikana pia neno la Mungu, bado uko juu ya mwamba.
Naam. Naam. Uko juu ya mwamba.
Ni rahisi kwamba hazitakuyumbisha.
Hautayumbishwa kwa sababu yale mawimbi yatakapokuja yatakapata umesimama, umesitirika, uko salama.
Amina. Amina.
Nafikiri ungekuwa bora vile vile uweze kusoma kitabu cha Mathayo, nafikiria
Mathayo 4.
7:24.
Mathayo 7:24 nzuri hiyo.
Naam.
Mathayo 7
24.
24 inasema, tumeipata Mathayo 7:24, Biblia inasema, basi kila alisikiaye neno, asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya, atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikinyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikapiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba.
Ya mwamba. Kwa hivyo unapata mvua itakaponyesha, yani misukosuko yote itakapokuja, mafuriko yote atakapokuja, utakuwa umethibitishwa katika mwamba, kwa sababu wewe mwenyewe uko sehemu ya hiyo mwamba.
Utakuwa dhabiti. Amina.
Kwa sababu unapounganishwa na neno la Mungu, neno la Mungu sababu liko hai, linakuwa.
Aha.
Na linapokuwa kama uko katika mwamba ule, wewe vile vile utamea katika mwamba huo.
Amina. Amina.
Kwa hivyo uko sehemu ya mwamba ambao hautatingisika.
Amina. Umeeleza kuhusu neno la Mungu lililo hai.
Naam.
Pia kuna kipengee chengine kwamba hili neno la Mungu linajionyesha katika hali kwamba lina nguvu ya kuumba.
Naam.
Nataka nikusomee katika Waibrania 4:12 kisha ushereheshe.
Naam.
Biblia inasema, maana neno la Mungu lina li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya mioyo.
Ya moyo. Naam. Uwezo wa neno katika uumbaji. Kuna jambo hapo linajitokeza moja kwa moja. Tunapoenda kufanyia Mungu marafiki, lengo ni kuwaleta katika himaya ya Yesu.
Ndio.
Huyu Yesu huyu ambaye ni neno aliyefanyika mwili. Neno hili ndilo lililoumba. Sawa mwalimu?
Ndio.
Kwa hivyo tunapoangalia uumbaji, hakuna ukombozi pasi na kutambua nguvu za uumbaji.
Pasi. Amina.
Haiwezekani, kwa sababu nguvu zile zile zilizoumba ndizo zile zile zilizo ukomboa ulimwengu.
Haiwezekani. Kwa hivyo nguvu ile ya neno la Mungu inayoumba inapatikana katika neno lake lililoandikwa katika Biblia.
Ndio.
Na Roho yule yule aliyefanya kazi katika uumbaji ndiye aliyovuvia maandiko ya matakatifu.
Ndio. Bila shaka. Yaani huwezi tenganisha. Kwa sababu unapoangalia neno la Mungu, ukisoma kitabu cha Mwanzo, maana ndio msingi, neno ndio lililotumika, ndio rasilimali iliyotumika kuumba tunachokiona na tusivyoviona ni neno la Mungu.
Aha. Ndio. Tusikione.
Na mwanadamu alipoanguka alihitaji tena kuumbwa upya. Kuumbwa vipi sasa? Na ukombozi, njia ya ukombozi ndio inaitwa kukomboa.
Ndio.
Kukomboa ni ile kutafuta kile kilichopotea ama kuumba tena, kwa sababu ile sura na ile ambayo Mungu alikuwa amekusudia mwanadamu aweze kuwa nayo imeharibiwa na dhambi. Kwa hivyo neno vile vile jinsi lililoumba ndilo hilo neno ambalo linahitajika tena kumuumba mwanadamu upya ili aweze kurudi katika ile sura aliyeumbwa pale mwanzo.
Upya.
Kwa hivyo ukombozi na uumbaji ni jambo ambalo huwezi tenganisha.
Tenganisha. Aha.
Soma Zaburi 33 aya ya 6.
Aya ya 9.
Unaweza soma 6 na 9.
6 na 9 sawa.
No.
Zaburi
33.
33:6 inasema, kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika, mbingu zilifanyika.
Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika, ndio.
Na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake. Fungu la 9, maana yeye alisema ikawa, na yeye aliamuru ikasimama.
Ikasimama. Kwa hivyo tunaloliona hapo ni kwamba neno hili lilisema jambo, yani kumaanisha katika neno hili la Mungu mwalimu, kuna jambo ambalo inasema ambayo hata kama halipo, maadamu ni neno la Mungu limesema, lipo. Kwa hivyo katika hali haya hii ambayo tunaona ni kwamba kitu ambacho kinatenganisha Mungu na aliyeumbwa ni uwezo ya kusema jambo lisilokuwa kana kwamba lipo. Unaona? Kwa hivyo hili jambo ambalo mwanadamu akilijaribu atakuwa ni muongo.
Ndio. Aha.
Ukisoma, hebu kidogo tu tusome Warumi 4:17.
Warumi 4.
Warumi 4:17.
Naam.
Biblia inasema kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yani Mungu mwenye kuwawisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuweko kana kwamba yamekuwako.
Ndio. Unaona, ayataja yale yasiyokuwepo kana kwamba yamekuwepo.
Ni kana kwamba yamekuwepo.
Yaani anataja jambo lisilokuwepo kana kwamba tayari yapo.
Lipo.
Unaona? Ile ni jambo mwanadamu yote akijaribu, ukienda kotini unafungwa.
Hawezi.
Unaona? Kwa sababu lazima utaje jambo ambalo linaonekana.
Ndio.
Na ukijaribu kutaja yale yasiyokuwepo kana kwamba yapo,
Utajipata katika mashaka zaidi.
tayari wewe ni muongo. Kwa hivyo tunaona hii ni sifa ya Mwenyezi Mungu kwamba ambalo tunalipata katika neno la Mungu, ambapo ukiamua kuliamini neno hili, kuamini neno ni kumaanisha kulishikilia hata kama hakuna mtu ambaye atasimama pamoja naye, lakini maadamu katika hili neno uko mahali salama zaidi. Naam.
Amina. Kwa hivyo ndio nguvu ya uumbaji wa neno la Mwenyezi Mungu.
Naam.
Kwa uchache tu.
Kabla uendelee, naam. Nguvu ambazo zilileta maumbaji katika hali ambayo tunaiona sasa hivi ni neno la Mungu.
Ndio.
Katika neno hili kuna nguvu za kipekee ambapo vile vile kuna uhai. Katika kila amri ni ahadi. Kila amri ya Mungu ambayo kila neno ya Mungu ni ahadi.
Kwa hivyo hapa tunapoongelea pia kuhusu hili neno, tunaongea pia kuhusu amri 10.
Naam. Aha, unajua Biblia ni amri 10 zilizofafanuliwa.
Aha. Amina.
Naam.
Amina. Umeweka vizuri zaidi.
Nashukuru.
Sasa mwalimu, kuna faida sasa. Nadhani ukisoma katika Timotheo, hii Timotheo wengi tunapenda kuisoma kuanzia 3, tumetoa pili 3:16. Lakini mimi nataka nianzie 15
16. Aha. Hata ungelianzia 14 ingekuwa bora zaidi.
hata 14. Bali wewe ukae katika mambo yale uliofundishwa na kuhakikishwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao. 15, kwa kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. 16, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema.
Adhibisha. Ili. Naam.
Sasa tumejua kwamba neno lina ubora fulani, ni moto, ni mwanga, ni mkate, ni nyundo. Tukaelewa kwamba hili neno pia lina uwezo wa kuumba kitu ambacho kilikuwa kimedhalilishwa, kikaifanya ikairegeshea uhai, kikawa kipya tena.
Naam.
Sasa ni faida gani sasa baada ya kujua hivyo, kutokana na hayo maoni ama ombi la Paulo kwa Timotheo?
Naam. Kwanza unaona neno la Mungu linakuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu.
Katika Kristo Yesu.
Kwanza unahekimika. Kwa hivyo unapata ukisoma nafikiri kitabu cha Zaburi 19 ya 18 nasema neno la Mungu linatia mpumbavu akili. Yaani linakufundisha.
Aha, amina.
Unaona? Kwa hivyo mjinga ni yule asiyejua.
Aha.
Kwa hivyo unaposema unapohekimika ni kumaanisha hukuwa unajua, hukuwa na hekima.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hivyo kazi ya neno la Mungu kwanza, pale palipo ujinga inakupatia hekima. Kwa hivyo hekima hii inapatikana peke yake katika neno la Mungu. Na Yesu Kristo ndio hekima ya Mungu.
Amina.
Sasa pili, kila andiko lenye pumzi ya Mungu yafaa kwa mafundisho.
Kwa mafundisho.
Kwanza inakufundisha, haikuhukumu. Unaona eh?
Na mtu ambaye anakufundisha anakutakia mema.
Anakutakia mema.
Amina.
Kwa hivyo neno la Mungu kwanza lafaa kwa mafundisho. Kwanza hauko unajua, kwa sababu hujui, fundishwa.
Amina.
Unaona eh? Ukishafundisha sasa, ukishajua sasa inakuonya. Hatua ya pili itakuonya makosa.
Itakuonya.
Kwa nini? Mara ya kwanza huko unajua, ukajulishwa, ukarudi katika makosa yale, sasa lazima uonywe.
Amina.
Unaona eh? Unapoonywa makosa sasa itakuongozwa, inakuongoza. Neno sasa linakuongoza, maana Zaburi 119 ya 105 ni taa, sasa inakuongoza.
Ni taa na mwanga.
Hii neno linatangulia, unafuata. Unaona eh? Kisha Inakuadhibisha katika haki.
Amina.
Unaona, inakuadhibisha katika haki. Kuna mahali unapinda pinda kidogo, inakufanyia panel beating.
Inakunyosha, Nadhani 24:16 Mithali, mtu wa Mungu ataanguka mara saba, lakini atainuka.
Unatashe. Naam. Atainuka.
Amina.
Kwa alafu ili mtu wa Mungu awe mkamilifu.
Mkamilifu.
Kwa hivyo neno la Mungu liko katika hiyo njia za kuweza kukamilisha. Ni kwamba ufundishwe, kubali mafundisho, unaonywa, unaadhibishwa katika haki, ili sasa wewe ambao ni mtu wa Mungu uweze kuwa mkamilifu kwa njia ya haki.
Waefeso naye anatuambia kwamba yeye aliye na uwezo wa kutuleta wakamilifu hata ule wakati wa mwisho.
Naam.
Nadhani pia ukisoma katika Matendo ya Mitume 20:32 pia hutupatia urithi pamoja na waliotakaswa, ndio faida tunaipata.
Naam. Naam.
Na yale mambo umeyasema kwamba inatuonya, inatuongoza, inatuadibisha katika haki ya Kristo. Kwa hivyo mtazamaji, ukilitazama neno la Mwenyezi Mungu ni upanga, ni mkate, ni nyundo na hizo harakati mbalimbali ambazo zimelinganishwa nalo. Lakini licha ya hiyo pia lina uwezo wa kukufanya ukawa hai tena, likaregesha uhai, likaregesha matumaini.
Naam.
Wengine wanasema kama vile anavyosema Ezekieli kwamba kuna matumaini kwa mti uliokatwa, unaweza kustawi tena na ukachipuka tena na ukaanza tena maisha mapya.
Chipuka tena. Naam.
Ndivyo neno la Mungu linapofanya, na faida zake ni kubwa. Nadhani umeziona hapo Paulo akimwambia Timotheo mambo yale mawili matatu. Kwa hivyo ingekuwa bora, na nasaha yetu leo ni kwamba ungekuwa hodari zaidi katika kuchukua muda wako mwingi kujikita katika andiko ama Biblia. Hii mtazamaji, si hekaya za Abunuwasi, si visa vya Lila na Fila, si habari za kwenu ama historia. Hii ni uzima. Kwa hivyo mtazamaji, si kwamba tumemaliza, tunachukua mapumziko mafupi kisha turudi katika sehemu ya pili ili tuweze kuelewesha ama kuelewa zaidi somo la leo, kushiriki neno. Usiende mbali, tunarudi. Hii ni runinga ya Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii. Ujambo tena mtazamaji wa runinga ya Hope Channel Kenya, na niseme tu asante kwa kuzidi kukaa pamoja nasi, na tunashukuru kwamba hujabadilisha stesheni ukaenda stesheni nyingine, bado ungali nasi katika runinga ya Hope Channel Kenya. Kwa hivyo wazungu wanasema we don't take it for granted, na tunasema asante kwa kuzidi kukaa pamoja nasi ili tulielewe somo hili la leo. Mungu akubariki popote ulipo. Mwalimu ambaye tuko naye leo katika studio zetu si mwingine ila ni Mwalimu Titus Tito Ongeri. Ndio jamani, jina ni Ongeri, wengine wanamuita Ongera wengine wanaongeza apostrophe.
Bwana we.
Ni Titus Ongeri. Jamaa anashiriki pale kanisa la Ruaraka Central. Pale ukienda utapata kina Aaron Muthomi, wazee wa imani wale, Job Lame Karua, na kuna mzee fulani nimesahau jina lake, na kuanga anafanya mambo ya planning na architect.
Naam. Na Job Lamek Agola.
Jina lake nimelisahau, lakini afadhali nimemkumbuka. Unajua ni ngumu sana kukumbuka mtu. Mwalimu, tulivyoenda mapumziko, sasa tunaingia, tumeelewa kwamba neno lina ubora fulani, na huu ubora wake tukaona kwamba pia lina uwezo wa kuumba upya, lina ile the creative power.
Naam. Yeah.
Kisha baada hapo tukaona kwamba neno hili pia haliendi tu vile Mungu amesema katika Isaia 55:11, halitoki bure. Hili neno lina faida zake, na umezieleza vizuri, ambazo kama mtazamaji alikuwa hajatia nta sikioni, habari ameipata.
Alitoki bure. Naam. Kweli.
Kuamini katika ahadi. Unajua sasa haya mambo yote tunaweza yasema, lakini Wafilipi 4:19 nisome tu, na Mungu wangu atawajazieni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu.
Naam.
Kuna hili swala sasa la kuamini katika hizi ahadi. Tunampelekaje mtazamaji aweze kuelewa kwamba kuna jinsi ambavyo anaweza kuamini? Kwa sababu kwa haraka tu ukisoma Biblia kuna hadi kama 3000 hivi na zaidi katika Biblia ambazo Mungu amedhamiria kutimiza kila ahadi katika maisha yetu na anatusii kuzidai hizi ahadi.
Naam.
Na hizi ahadi ambazo ziko katika neno la Mungu ambazo tumelisoma kwamba inaweza kukuumba upya, inaweza kukuonya, inaweza kukufundisha, inaweza kukufanya mrithi pamoja na wale waliotakaswa, kukuweka mkamilifu hadi siku ya marejeo.
Naam.
Hizi ahadi mtu anawezaje sasa kuziamini, ama ni katika njia gani anaweza zifanya ziwe hai na kweli katika maisha yake?
Asante. Kwanza, kuamini si ile tu kuchukua jambo ambalo ukalihifadhi. Kuamini ni kuweza kuchukuliana na hilo jambo kana kwamba maisha yako yanategemea jambo hilo.
Na hilo jambo Aha.
Ndio unaona Ibrahimu alihesabiwa kuwa haki kwa sababu alimwamini nani?
Mungu.
Mungu. Kwa hivyo alihesabiwa haki kwa nini? Mwanadamu hawezi kuwa na haki. Lakini unaposhikamana
Haki yake yenyewe Mungu anasema ni kama tambara bovu.
kama tambara mbovu. Sasa unaposhikamana na Mungu na ahadi ya Mungu na neno la Mungu, ukajishikilia hapo, unahesabiwa mwenye haki.
Ndio.
Si kwa sababu una haki, ni kwa sababu uko na mwenye haki.
Amina.
Sasa ni kama Waswahili wanasema ukitembea na muuza marashi, bila shaka utanuka marashi.
Wewe pia utanuka marashi hata kama hujapuliza.
Hata kama hujapuliza. Kwa hivyo ndio hali ilivyo. Kwa hivyo sisi nasi tutakapokuja katika neno la Mungu, tukakaa hapo tukalishikilia hiyo neno la Mungu, tutakuwa wenye kuwa wenye haki.
Ndio.
Si haki yetu, lakini haki ya mwenye haki ambayo ni Mungu mwenyewe. Kwa mfano, tutaangaliaje neno hili kwamba tunaweza tegemea ahadi ya Mungu? Kumbuka Petro aliona Yesu akitembea juu ya maji. Yesu akamwambia njoo.
Njoo.
Akaja. Ile muda alitembea juu ya maji, kilichomweka juu ya maji si miguu yake, ni lile neno njoo.
Njoo.
Ile ahadi alikubaliana nayo ndio ilimweka pale juu ya maji.
Amina.
Yesu angemwambia tembea juu ya hewa, ilo neno lilitaja hewa lingemweka hapo juu ya hewa. Lakini tatizo letu tunaangalia masumbuko, tunakataa kuangalia aliyetuambia njoo.
Lile neno njoo.
Unaona?
Aha.
Sasa Petro alianza kuangalia dhoruba, akaacha na neno njoo. Ile ahadi iliyomleta akaisahau, akaanza kuzama.
Amina.
Lakini uzuri ni kwamba hata wakati anazama alisema Bwana niokoe, na Mungu hakuchelewa, alinyosha mkono.
Niokoe. Akanyosha mkono.
Kwa hivyo ndio ahadi.
Mwalimu umenikumbusha Luka 12:27 28 ambayo nitaisoma, inasema, yatafakarini maua jinsi yameavyo, hayatendi kazi wala samani, yatafakarini maua jinsi yameavyo, hayatendi kazi wala hayasokoti, nami nawaambia ya kwamba hata Suleimani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo.
Naam.
28 Basi ikiwa Mungu huvika maua hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa kilabuni, je, hata watendea ninyi zaidi, enyi wa imani haba?
Haba. Hapo nafikiri Yesu anajaribu kutukemea. Unajua mara mingi hapa tukienda kwa mikahawa kuna wale wako tabia na ni haki yao kuitisha sosa.
Ndio.
Sasa tabia yetu sisi wanadamu tumepatiwa neno la Mungu na utakatifu wake, lakini sisi tunatafuta sosa.
Ndio.
Mungu amesema tafuteni ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Hayo mengine tutazidishiwa. Tatizo ni kwamba tumeanza kutafuta haya ambayo tunafaa kuzidishiwa. Tumeacha, wazungu wanasema the main dish. Sasa sisi tunatafuta ile sosa ile.
Tunatafuta sosa.
Tunatafuta sosa. Lakini neno la Mungu linasema tafuteni ufalme wa Mungu.
Nanyi mtapaa.
Hili neno limekupatia ufalme wa Mungu, ndio ufunguo wa ufalme wa Mungu. Haya mengine matatizo yote yako katika neno la Mungu. Ibrahimu aliye baada ya kuangalia kipindi kila hapati mtoto, aliuliza Mungu, sasa thawabu yangu iko wapi? Mungu akamwambia, mimi ndio thawabu yako.
Amina.
Unaona eh?
Amina.
Mimi ukiwa na Mungu hakuna kitu utashindwa kuwa nacho, kwa sababu hili neno ndilo linafanya haya mambo mengine yote yapo.
Amina. Aha.
Naam.
Kwa hivyo mwalimu, nikikusikia vizuri ni kwamba mibaraka na ahadi za Mungu zinakuwa kwetu pale tunapozidai kwa imani na kuamini kwamba ni kweli, kwa sababu Kristo daima ni mwaminifu.
Ni kweli.
Lakini pia nikikusikia tena upande mwingine ni kana kwamba hata hivyo ahadi zake zina masharti.
Sharti ni moja tu, muamini.
Muamini.
Na utamwamini aje? Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe, si wakufahamu.
Ndio huu.
Unajua kuna tofauti ya kufahamu.
Wakujua. Kuna tofauti. Biblia inasema Abrahamu akamjua.
Akamjua ama Adamu akamjua.
Yes, akamjua.
Ehe. Sasa ukishamjua, ukishajua huyu Mungu huyu, sasa huu ndio uzima wa milele.
Sara. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Na Kristo Yesu uliyemtuma.
Kristo ambao ni neno la Mungu. Kristo ambao ukishamjua ndiye aliumba. Kristo ukishajua alikuumba, basi peke yake ndiye ana uwezo wa kukukomboa. Kwa hivyo sisi basi sharti ni moja tu, shikilia neno la Mungu.
Kwa hivyo hata si list.
Wewe shikilia neno la Mungu.
Ni shikilia tu neno la Mungu na uwe na imani kwayo.
Petero alivua samaki usiku kucha. Yesu akaja.
Tupa jarife.
Akasema, wewe bwana we, nimevua usiku mzima na unajua huyu ni mtaalamu katika uvuvi.
Amebobea, Waswahili wanasema amekubuhu katika masuala yale.
Unaona? Sasa akapata ambaye amebobea katika kazi ya useremala. Seremala anamwambia mvuvi kitu ya kufanya.
Ulikesha jana lakini tupa.
Lakini tupa Petero baada ya kulalamika, lakini mwishowe, lakini kwa sababu ya neno lako nitafanya hivyo.
Ya neno lako.
Kwa hivyo hata sisi tunafaa tuseme kwa sababu neno imesema.
Asante. Unajua umeiweka kwa sababu unajua saa ingine unaangalia hii taaluma yangu na nimeisomea.
Naam.
Mimi nina makaratasi yangu, nina tajriba yangu ya miaka mingi. Najua nikiandika hii barua hivi na vile, hii kazi naenda kuipata.
Ni kweli.
Lakini Kristo ambaye hata hajapitia hicho chuo chako anakwambia kwa imani fanya hivi neno la. Kwa hivyo inafaa tuchukuliane hivyo vile umesema kwamba hiyo ahadi uichukuliane nayo.
Hiyo ahadi. Hiyo hiyo ahadi ndio iliyovusha wana wa Israeli mahali pasipokuwa na njia.
Amina. Amina. Amina.
We nyosha tu, usiulize maswali, nyosha.
Usiulize ni sayansi gani tunatumia. Unajua fimbo na maji tunawekaje?
Bwana we. Sasa ni kama Mungu akikwambia ndovu atataga yai, usibishane.
Usibishane. Wewe nenda utayarishe mahali ambapo ndovu atatagia.
Maana labda swali unafaa kuuliza ni ukubwa wa yai.
Mtazamaji, natumai popote ulipo unazidi kubarikiwa na maneno haya yanazidi kukupa matumaini kwamba ni vyema ushiriki katika neno la Mwenyezi Mungu. It is good that you share the word of God.
Naam.
Na nadhani ukiangalia hizi ahadi si kwamba tukizijua sisi. Wacha nisome sasa katika Isaia 50 fungu la 4. Biblia inasema Bwana Mungu amenipa ulimi ambao wa hao wafundishwao, nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yeye aliyechoka. Uniamsha asubuhi baada ya asubuhi, uniamsha sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwao.
Naam.
Sasa tumeona ubora na utamu wa kujifunza ama kukita katika neno la Mwenyezi Mungu.
Naam.
Isaia anasema kuna uwezo Mungu anatupa nao, na huu uwezo anatupa ile hekima ya kufundisha. Sasa tunashirikishaje watu ama tunashiriki vipi hili neno na watu wengine? Kwa sababu unaona Mungu huamsha masikio yetu na kutupatia hekima pale tunapojifunza Biblia katika mfumo wa kila siku.
Naam. Yesu anasema, tazama ninawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, basi kuweni werevu kama nyoka na wapole kama hua.
Ndio.
Kwa hivyo ili uweze kuenda kumfanyia Mungu marafiki, ni sharti wewe mwenyewe umejifunza kutokana na Yesu, na wewe tayari ni rafiki wa Yesu, na una mbinu kama zile amekufundisha, usibuni mbinu zako. Kwa hivyo ufundishwe, fundishika.
Aha.
Unajua kama haujaketi mahali kufundishwa, ustahili kusimama kufundisha. Kwa hivyo ni sharti uweze umeketi chini ya miguu ya Yesu, Ukapata yale ambayo anastahili, ameona ni vyema uweze kuyajua, kisha enda iweze kumtegemeza mtu, si kwenda kumpatia maoni yako, uenda kumpatia chakula cha wakati ufaao.
Aha. Amina.
Na vile vile tunapoendelea ni kwamba neno hili liko na mbinu la kuweza kuyasema. Unajua kuna wakati nafikia ni Mhubiri 3:1.
Kuna Mhubiri ile nani? Nadhani unapoenda katika Mhubiri pengine utaitafuta.
Naam.
Ni pige tu msasa yale mambo umesema katika Matendo ya Mitume 4:20. Biblia inasema maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia.
Naam.
Kwa hivyo vile ulisema pale mwanzo, kwa hivyo huwezi peana kile hauna.
Huwezi peana kile hauna.
Huwezi kuwa mwalimu ambaye wewe si haujakuwa mwanafunzi. Kwa hivyo lazima upitie, kama ni juzuu fulani ufundishwe ujue, ndio nawe pia uweze kutoka pale uweze kufunza.
Bila shaka.
Na kufunzwa huku ni pia ni nguvu za Mungu tu.
Ni nguvu za Mungu.
Kwa sababu pia unaweza kaa hapo juzuu unafundishwa kila siku, lakini yanaingia kushoto yanatoka kulia.
Bana, Yaani kati aliyekataa shule na aliyeenda shule akapata sufuri hamna tofauti.
Hamna tofauti.
Itakuwa ni mtihani. Sasa katika kama vile mwanamke katika kisima cha Yakobo na Filipo kwenda kumtafuta Nathanieli.
Ndio.
Unapopata Yesu, unapopata jambo mpya katika Biblia, haufai kunyamaza nalo. Unafaa kuenda vile vile uweze kushiriki na wengine.
Asante.
Naam.
Sasa nataka urudi pale katika, kwa sababu hilo pia lilikuwa muhimu, katika Mhubiri kwamba 15 ile kwamba kuna wakati
Naam. 3:1 nasema kwa kila jambo kuna majira yake.
Ndio.
Na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Kinachohitajika hapa ndugu yangu na mtazamaji ni kwamba lengo ni kugawa neno la Mungu. Na unapoenda kuligawa neno hili la Mungu liweze kuwa ni neno kwa wakati ufaao. Inaweza kuwa ni neno la kweli lakini si wakati wake. Sharti vile vile tuweze kuzingatia mambo kabla ya kuyasema. Tujue la kusema. Kuna vigezo karibu vitatu ama vinne tunaweza tumia.
Ndio.
Tunaweza angalia neno la kusema, jinsi ya kulisema na wakati wa kulisema, na hata kwa wakati mwingine hata lile ambalo linafaa kusema lakini usiliseme.
Usiliseme. Kuna wakati pia wa kunyamaza. Na kusema hapa vinywa vifumbwe.
Kuna wakati pia kunyamaza. Naam. Unatulia, si ati ni uoga, ni sababu wakati, kwa sababu kwa mfano kule muhusika ambao unataka kumtengenezea Mungu rafiki, hili neno utalichukua lipi? Kuna wakati utafaa kupeleka neno hili kama mwanga.
Ndio.
Na kuna wakati halitahitajika kama mwanga, litahitajika kama mkate.
Ni mkate. Kweli.
Kuna wakati litahitajika sasa kama moto. Kuna wakati litahitajika kama mbegu. Wewe upande, nenda zako, mwingine atalipalilia. Unaona? Na kuna wakati sasa utaweza kulitoa kama nyundo, lakini lazima liwe na wakati wake, na unafaa jambo hilo unalisema aje, kivipi, na ni wakati gani, na muhusika vile vile ni nani, na mazingira ambayo unayasema ni mazingira yapi. Naam.
Amina, nadhani hiyo imekaa vizuri kwamba lazima tuangalie ni katika hali gani ambapo tunalitoa hili neno, kwa sababu kuna wakati wa maonyo, kuna wakati pia wa kufundishana.
Naam. Naam.
Na nadhani pia ukisoma katika Mathayo 28, 18 hadi 20, Yesu anasema enendeni ulimwenguni mote mkawafanye watu kuwa wanafunzi.
Naam. Naam.
Najua ukiangalia vizuri, mara nyingi ukiangalia unaona kwamba mnapoenda fundisheni, mnapowabatiza fundisheni.
Naam.
Kwa hivyo unaona jambo kubwa hapa ni kwamba fundisheni. Mnapotoka wafundishe.
Wafundishe, naam.
Mnapowabatiza wafundishe.
Wafundishe.
Mnapowafunza Kwa hivyo ni jambo ambalo lazima tulifanya.
Wafundishe.
Tunaambiwa kwamba wafundisheni kuyashika yote niliyoamuru hadi utimilifu wa dahari.
Ndio.
Amina, niko nanyi hadi mwisho.
Hata mwisho wa dahari.
Pengine mawili matatu ya kuongezea pale katika hali ya kufunga funga kazi.
Nashukuru. Kwanza mpenzi mtazamaji, ni kwamba tuweze kutegemea neno hili. Neno hili ndilo lililoumba mbingu na nchi. Neno hili ndilo limekupatia nguvu unatutazama leo. Kwa sababu bila neno hili Mungu akisema basi jambo hili limeisha, limeisha. Kwa hivyo jambo la muhimu sana ya kuweza kutegemea ni neno la Mungu, kwa sababu ndani ya neno hili kuna uhai, kuna nguvu, kuna nguvu ya kuweza kubadilisha asili yako ya kidunia mpaka utimilie ile asili ya kimbingu. Kwa hivyo ni vizuri tuweze kulila kama Yeremia 15:16 anasema, neno lako nililiona nami nikalila.
Amina.
Nilipolila nikapata raha nafsini mwangu. Kwa hivyo lazima tuweze, unaposoma neno hili si lazima ueleweke na kila mtu. Maana kuna mambo ambayo utaweza kuyafanya shinda na huyu pia kwa dunia hii.
Kweli mtu anasha ule.
Kwa sababu limekuweka katika hali fulani ambalo si hali ya dunia hii, imekupeleka katika upeo mwingine.
Nadhani hata watu wakikuangalia Mathayo 5:16 watamtukuza Mungu aliye juu na waseme, huyu Tito ni mwenzetu hapa Nairobi, lakini vile anaishi maisha yake akai mtu wa Nairobi, anakaa mtu wa ulimwengu tofauti, kwa sababu wameona utofauti ndani.
Watamtukuza bila shaka. Naam. Ni tofauti. Yeah.
Kwa hivyo ndio ule uumbaji upya wa neno la Mwenyezi Mungu ambalo linafanya katika maisha yangu, katika maisha yako mtazamaji, kwamba tukiliishi kwa kweli ile tofauti itaonekana, itakuwa yani kama usiku na mchana.
Ndio uumbaji upya. Naam. Na mchana.
Ni rahisi sana kujua huyu amejua mambo mapya. Na nataka nisome tu katika kitabu cha Christ Object Lesson ambacho kimeandikwa na mwandishi mmoja anaitwa Ellen G. White, katika ukurasa wa 42 anasema hivi: elimu inayopatikana kwa kuyachunguza maandiko ni ufahamu wa kivitendo wa mpango wa wokovu. Elimu ya namna hiyo itarejesha sura ya Mungu ndani ya nafsi, huipatia nguvu na kuimarisha akili dhidi ya majaribu. Alafu anaendelea akisema, na kumfaa mwanafunzi kuwa mtendakazi pamoja na Kristo katika utume wake wa rehema kwa ulimwengu. Itamfanya kuwa mwanafamilia wa mbinguni na kumwandaa kushiriki urithi wa watakatifu katika haki.
Naam.
Kwa hivyo nadhani hili linashindilia zaidi na linaonyesha kwamba neno ni bora kwa maisha yako mtazamaji, kwa maisha yangu mtazamaji.
Naam.
Ingekuwa na saa yetu leo kwamba uwe mwanafunzi wa Biblia, kwa sababu itakubadilisha, kwa sababu itakuongoza na kukuweka katika njia ya haki, na hata pia utakuwa sehemu ya watakaorithi nchi.
Naam.
Kwa hivyo usiwe na wasiwasi mtazamaji, na kama umejua mawili matatu usiyafiche moyoni. Toka nenda waambie wengine, nao pia wajue kweli hizi ziwabadilishe jinsi zilivyokubadilisha na wewe. Mpaka pale tumefika tamati ya kipindi, na tunakushukuru kwa kuwa nasi. Pengine nimpe fursa hii mwalimu wetu Tito aweze kutufungia kwa ombi. Mwalimu Tito.
Asante. Mtakatifu Mungu Baba uishiye juu mbinguni, tunasema ni asante kwa fursa ambayo umeweza kutupatia tuweze kukumbushana neno lako. Bila shaka tumeona neno hili ndilo liliumba mbingu na nchi. Neno hili ndilo linalotusitiri. Neno hili ndilo litakalo tuhukumu. Kwa hivyo neno hili ndilo tunafaa kuliishia, kwa sababu wale mitume wa zamani na manabii wa zamani walitegemea neno hili na hakika wakahesabiwa kwamba ni wenye haki. Nasi vile vile Mungu Mtakatifu tunakuomba tuzidishie hamu ya kuweza kulijua neno hili, na hata vile vile kama Nabii Ezra tuweze si tu kulijua bali vile vile kuweza kulifundisha na wengine waweze kulifahamu. Jina lako litukuzwe, na runinga hii ya Hope Channel Kenya tunaikabidhi mkononi mwako. Tunajua shetani anaipiga vita. Ee Mungu Mtakatifu, tunaomba jinsi ulivyomshinda uzidi kumshinda, ili neno lako liweze kupenyeza mioyoni mwa watu ambao wanatutazama, ambao vile vile wanatazama vipindi hivi wakiwa majumbani. Ee Mungu Mtakatifu, jina lako litukuzwe kuanzia sasa hadi milele. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amina.
Amen.
Asante sana Mwalimu Ongeri, na pia asante sana mtazamaji ambaye umeandamana nasi mpaka wakati huu, na tumefika wakati ambapo tungependa kukuaga katika runinga Hope Channel Kenya, lakini nikwambie kwamba si kwamba vipindi vimeisha, na Hope Channel inazidi kukuandalia vipindi ambavyo vitakubariki wewe pamoja na familia yako.
Baada ya hapo utakuwa unaungana na ndugu yetu Lave Chacha. Usiende mbali. Baada ya neno sasa furahia nyimbo za tenzi. Mungu akubariki wewe na hali zako. Hii ni runinga ya Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii.